Kwa jina naitwa Bwana Agustino Jacob, ni mtaalamu wa samaki hapa chuo cha Sokoine cha kilimo. Leo tutaongelea vigezo vya kuzingatia unapochagua eneo la bwawa au shamba la kufugia samaki. Bwawa la kufugia samaki lazima liwe linaweza kuwa la kuchimba au la tanki lililojengwa kwa saruji. Katika kuchagua aina ya bwawa, liwe la kuchimba au la tanki, ni muhimu kuzingatia yafuatayo: asili ya udongo. Sehemu yenye udongo wa mfinyanzi au ule loamy soil tunasema kwa sayansi, unaweza kuchimbwa bwawa la samaki bila kuweka saruji, kwamba udongo utakuwa unahifadhi maji, unatunza maji kwa muda mrefu. Na pia jambo la pili, uwezo wa kipesa. Unaamua kwamba umeweka investment kiasi gani katika mradi huo. Kama una uwezo wa kifedha, unaoweza kuchimba bwawa la samaki mahali popote na ukajenga ukuta wa saruji bila kujali aina gani ya udongo, nayo sio mbaya. Kimsingi, mabwawa ya kuchimba hutumia gharama kidogo ukilinganisha na matanki ya saruji, ingawa inategemea na gharama za kuweka au kuingiza maji bwawani na pia gharama za labda kutumia bulldozer au vibarua kuchimba lile bwawa. Ukubwa wa bwawa unategemea na ukubwa wa eneo lako. Kwa hiyo wafugaji wengi tunawashauri kutokana na eneo lao liko saizi gani au una ukubwa gani au unataka kiasi gani cha mabwawa au ukubwa gani wa bwawa uwepo katika eneo lako. Mfugaji na uwezo wa kipesa alionao mfugaji wa samaki, ingawa anashauriwa kuanza na bwawa la ukubwa wa mita mraba 200 kama unafuga samaki wa kibiashara, na kama unafuga samaki kwa ajili ya chakula cha nyumbani unaweza kuanza na bwawa la ukubwa wowote hata kama mita 20 mraba. Angalizo, mimi napenda kutoa kwamba vifuatavyo ni vigezo katika kuchagua pia eneo la bwawa la kufugia samaki. Kuna vigezo 7, taanza na kimoja hapo. Upatikanaji wa maji ya uhakika kwenye eneo lako na maji yenye ubora. Bila kujali mfumo au aina ya samaki anayefugwa, maji ya kutosha yanahitajika katika shughuli za ufugaji wa samaki. Hivyo mfugaji wa samaki anashauriwa kuhakikisha upatikanaji wa maji katika eneo lake katika kipindi chote cha mwaka. Sio maji ya kusuasua, yani unakuwa na maji ya kueleweka katika eneo lako au na chanzo cha maji kinachoeleweka kwamba kinakuwa available katika mwaka mzima. Maji ya mto, ziwa, visima vya kuchimba, maji yasiyo na chumvi kwa samaki wale ambao ni maji baridi kama kambale au sato. Maji ya bomba, chemchem na maji ya mvua yaliyovunwa kutoka kwenye mapaa ya nyumba pia yanaweza kutumika katika ufugaji huo. Ni vyanzo vikuu vya maji ambavyo vinaweza kutoa maji ya kutosha kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Pia maji kutoka kwenye visima na chemchemi hayana viumbe hai, hivyo yana tatizo la upungufu wa hewa ya oxygen. Pia yanaweza kuwa na sumu itokanayo na metali kutokana na miamba iliyochimbwa chini. Hivyo maji ya kisima yanapaswa kuwekwa kwenye bwawa jingine kabla hayajawekwa kwenye bwawa la samaki. Hii huongeza oksijeni kwenye maji na kupunguza zile metali au metallic zinatokana na miamba iliyochimbwa kwenye hicho kisima au maji ya kuchimba kwa namna hiyo. Maji ya bomba pia ni gharama sana, yanaweza kuhitajika kama kuhifadhi kwa muda wa siku 3 ili kuondoa klorini iliyo kwenye maji, kama unatumia maji ya bomba yanayotibiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Pia inaweza kutumika kwa ajili ya samaki, lakini yana klorini. Kwa hiyo unahitaji siku 3 hata masaa 24 pia, kama maji yametandazwa kwenye bwawa vizuri ili klorini ipotee hewani. Hivyo maji lazima yawe na ubora unaoshauriwa na wataalam ili kuhakikisha ukuaji mzuri wa samaki kwa lengo la kuleta kipato endelevu kwa mfugaji. Jambo la pili ni ubora wa udongo. Uchunguzi wa ubora wa udongo ni muhimu sana kwenye kuchagua eneo la kuchimba bwawa la samaki katika maendeleo na utunzaji shamba au bwawa la samaki. Hii ni kwa sababu udongo ndio hutoa mwelekeo wa uzalishaji wa asili katika bwawa, uwezo wa bwawa kuwa na maji, ubora wa maji katika bwawa, mahitaji katika kurutubisha bwawa, pia gharama za ujenzi wa bwawa. Lakini kumbuka pia, udongo usioruhusu maji kupita kwa urahisi na wenye mabaki ya viumbe hai ni muhimu sana kwa utengenezaji wa bwawa la samaki. Kwa kuwa udongo wa namna hii huruhusu ikolojia ya bwawa la samaki. Namna ya kuchagua eneo lenye udongo mzuri kwa bwawa la samaki. Tunakuwa naweza kuna majaribio kama mawili. La kwanza, unachukua udongo na unajaza kiganja cha mkono wako. Kama udongo ni mkavu sana, loanisha na maji kidogo. Kisha tengeneza donge kwa kufinyanga kwa nguvu, kisha rusha juu, halafu lidake linaporudi chini, au liache lianguke ardhini.
Kama donge la udongo halitasambaa hivyo, udongo huo utakuwa dhahiri kuwa ni udongo mzuri na unaweza kutuhamisha maji. Jaribio la pili, unatakiwa uchimbe shimo usawa kiuno chako, kisha jaribu udongo wa ndani ya shimo kama unafaa kwa kufuata jaribio la ile la kwanza tuliloonyesha, na unatakiwa kurudia rudia ili kujidhihirisha kama udongo una ubora unaofaa kwa kutengeneza bwawa la samaki. Kisha jaza maji katika bwawa lako. Asubuhi ukiamka inayofuata, jaza maji kwenye shimo ulilochimba, kisha funika shimo hilo na matawi ya miti. Ikifika jioni, kiasi cha fulani cha maji yatakayo yamezama na kupotea, utajua kwamba huu udongo unafaa au haufai. Au pia tutajua kwamba maji yamepotea kwa njia ya evaporation au kupotea kwenye hewa au yamepotea kwenye udongo. Tena ongeza maji ili kujazilisha shimo lako kwa kama kiasi kikubwa cha maji kitakachobaki ndani ya shimo mpaka asubuhi, kwamba sasa ni usiku kucha. Ile dhana ya kupotea hewani itakuwa imefanyika mchana. Usiku utajua kwamba udongo sasa hapa unafyonza maji. Kama kiasi kikubwa cha maji kitabaki ndani ya shimo lako mpaka asubuhi inayofuata, udongo utashika maji, hivyo huo mdongo utakuwa mzuri kwa ajili ya kujenga bwawa la samaki. Hii itakuwa sehemu nzuri kwa kuweka bwawa la samaki. Jambo la tatu, tukiendelea katika kuchagua eneo lako la bwawa, tunaongea kuhusu topografia au mandhari ya nchi. Umbo la eneo ni muhimu sana katika utengenezaji wa bwawa. Ndio maana tunakuwa na mabwawa tofauti tofauti kutokana na umbo la eneo lako. Lenye mteremko au mwinuko mkali sio zuri kwa ujenzi wa bwawa au shamba la samaki. Eneo lenye bonde huwa lina hatari na kupatwa na mafuriko, hasa wakati wa mvua kubwa, hasa zile za masika. Jambo jingine la nne ni eneo la shamba au bwawa la samaki liwe mbali na viwanda. Kutokana na dawa na mabaki ya viwandani vinaweza kupunguza ubora wa maji bwawani, hivyo kupelekea kupunguza ukuaji wa samaki au kuua samaki kutokana na zile sumusumu zinazotoka kwenye viwanda zinazoingia kwenye ardhi na kupenya kwenye maji. Jambo la tano, shamba la samaki liwe karibu na soko au uhitaji wa samaki. Tunafuga samaki fulani kutokana na soko letu. Labda unataka kufuga kambale, unajua kabisa una uhakika wa soko la kambale liko karibu. Ili mara baada ya kuvuliwa samaki wanapaswa kuuzwa au kuhifadhiwa mahali pazuri, ili kuzuia kupata hasara itokanayo na kuoza kwa samaki kwa kuwa wamekaa muda mrefu au kuoza haraka. Jambo la sita, shamba la samaki linapaswa kuwa linafikika kwa urahisi wakati wote wa mwaka. Ufugaji wa samaki ni shughuli inayohusisha vitu vingi kama vile kulisha samaki, kupandikiza vifaranga, kuangalia ubora wa maji, kulinda na kuvuna samaki. Ili kazi hizi zote ziwe zinafanyika kwa umakini, eneo au shamba la samaki linapaswa kuwa linafikika kwa wakati wote. Jambo la mwisho katika eneo letu ni kwamba eneo la shamba la samaki lisiwe na mgogoro wowote na jamii. Ili uwe na ufugaji bora, mfugaji wa samaki anashauriwa kuhakikisha kuwa shamba lake halina mgogoro wowote na jamii inayomzunguka. Hii itamsaidia kuwa na ulinzi mkubwa kutoka kwa jamii na eneo husika. Wiki ijayo nitaelezea kuhusu namna ya kutengeneza bwawa la samaki, jinsi ya kutengeneza bwawa la samaki, bwawa la samaki linatakiwa liwe vipi, hilo tutaongelea wiki ijayo.